Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Muda wetu umerudia tena kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Karibuni sana. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Guys, mambo yamechangamka. Yaani kulikuwa kumepoa kutoka jana na juzi, ila leo mambo yamechangamka. Yaani kwenye swala zima la fashion, I say kumewaka moto kama moto wa kifua, alafu hauzimi na maji guys. So baki na mimi hapa kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ni kuonyeshe mishono ambayo imeweza kutrend. Hapa kuna mishono ya vitambaa, lakini vitambaa vyenyewe ni vile quality na maua yake ni very nice, ni mazuri, yani ukiangalia utatamani uichukue papa uondoke nayo. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, katika video ambayo nimekuwekeeni hapa, tutaweza kujionea mishono classic, vitambaa quality. Yaani hii mishono mpendwa, baadaye tuje tukakaa tukalaumiana kwa sababu ni classic, alafu ni mishono mipya ambayo imetoka. Lakini hapa hapa ndani ya TZ Fashion nitajifunza mambo mengi sana. Kwa wale ambao wanataka kutangaza nasi, karibuni sana. Tunawakaribisha kutangaza na TZ Fashion. Namba ni 0685114094. Karibuni sana uweze kutangaza biashara yako na TZ Fashion. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok na Instagram tunapatikana kwa jina la TZ_fashion, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la Latifa Isa. Sasa vipenzi vyangu, nimepokea hii mishono ambayo iko classic. Yaani mishono kwanza yenyewe ni mitamu hata ukiangalia. Sasa hapa najua sio watu wote ambao wanapenda mini dress au wanapenda long dress. Sasa hapa tutaanza kudiscuss aina moja aina nyingine ya mishono hii hapa kwa pamoja. Kwa hiyo baki na mimi hapa ili uweze kujionea, kujifunza, ujue kabisa kuna mishono gani ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza. Tukianza na aina ya mshono wa suti. Angalia rangi zake kwanza. Hapa kuna maroon, kuna purple. Ndio maana nikawaambieni jamani, siku ya kesho ni siku ya moto sana. Lakini pia kuna rangi ya pink. Rangi ya pink sasa hivi inatufokea kwa sababu naiona huko. Rangi ya pink inakuja kwa moto wa 4G ambao hauzimiki. Tukiangalia rangi nyingine, kuna rangi ya brown pamoja na purple. Unaona mambo yanavyoenda guys, eh? Na ndio maana nikakwambia TZ Fashion ndio channel ya wewe kuichagua, sababu tunaelekeza mishono mingi na tunafundisha mishono mingi na kujua rangi za nguo. Hapa tukiendea na nguo nyingine, aina hiyo hapo ya nguo, hapa tunaona rangi ya maroon pamoja na white. Kwa hiyo rangi ya maroon na white unaweza ukachanganya either kwa gauni au ukachanganya kwa sketi au ukachanganya kwa suruali. Unaweza ukaweka maroon juu kama mfano wa koti, ukashona design ya koti ya maroon, chini ukavaa pensi au ukavaa bwanga la white, ukaenda kabisa. Au unaweza ukavaa juu white, chini ukavaa maroon. Guys, tuko pamoja. Haya jamani vipenzi, sasa nataka uniandikie comment hapo, uniambie aina gani ya mshono hapa kwako uko very classic, ni mzuri na umekuvutia, kwa sababu sisi tunaandaa mishono kila siku, mishono mipya inayotoka tunaandaa hapa na tunawaleteeni nyie, lakini pia unapata nafasi ya wewe kujifunza mambo mengi kuhusu fashion. Unaona mambo ya maroon hayo, eh? Nimewaambieni maroon inavyofanya kazi jamani. Kwa hiyo maroon vipenzi ni nzuri, maroon na white Ni nzuri. Let's say una party unataka kufanya, chukua dress code ya maroon na white. Utakuja kuniambia hapa ndani ya TZ Fashion, Madam T ulizungumza. Mimi nikiongea kitu huwa naongea kitu nikiwa na usahihi nacho. So vipenzi, please and please, kwa wewe ambaye unatarajia hata kufanya birthday, chukua dress code hiyo ambayo inakupa maroon pamoja na white. Zichanganye hizi rangi kwa pamoja, alafu uvae. Utakuja kuniambia. Black and white zimekuwa very common. Siwezi kukuambia kwamba tafuta black and white, japokuwa zimetoka mishono mingi na mizuri, lakini black and white unaweza ukabadilisha rangi, ukaweka rangi ya maroon pamoja na white. Lakini japokuwa kuna hii mishono aina nyingine ambayo ni black and white nzuri na ya kuvutia. Hapa sasa tunaenda kwenye wale ambao wanapenda top. Tuko kwenye fashion jamani. Umeona hiyo nguo jamani? Angalia hiyo nguo vizuri sana. Hilo ni koti. Na ndio maana nikakwambia hii ndio sehemu pekee ya wewe kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion. Unahitaji kushona? Karibu. Hapa ndio sehemu ambayo wewe utaweza kujifundisha mambo mengi ya kuhusu fashion. Na hii ndiyo mambo ya fashion. Kila siku kunatoka mishono mipya. Hizo ni lesi. Ukiangalia lesi alafu kitambaa kipo kwa mbali sana. Hapo tunavyoona. Na hizo zote ni top ambazo nimekuletea. Mkono umevimba juu, umevimba chini. Katikati unaona mambo ya fashion hayo. Na hapa tunaona hilo ni koti. Kwa hiyo ndani kunakuwa na gauni la white, juu kunakuwa na koti. Kwa hiyo tunaenda kifashion, tunaenda na mambo ambayo yanaenda na wakati, na sisi tunaenda nayo hivyo hivyo. So I hope katika video hii ambayo nimekuandalia siku ya leo na somo ambalo nimekupa la white and maroon utakuwa umelielewa vizuri sana. Hata kama unataka kushona gauni jamani, unaweza ukashona gauni lako la maroon then chini ukaweka white au juu ukaweka white. Ukapendeza kabisa, yani ukapendeza vibaya mno, na utakuja kuniambia hapa. So I hope katika hii video ambayo nimekuandalia umeelewa na umeweza kugundua mishono mikali ambayo imetoka, maana mishono hiyo yote nimeweka rangi moja. Kwa wale ambao wanataka vitenge, jamani, vitenge viko njiani. Nimepata vitenge vizuri. He. Jamani, msimiss hii channel. Usije ukamiss hii channel mpendwa. Yaani vitu vimetoka vya moto. He. Hayo maua ya kitenge, aisee, sitaki hata kusema. Wallahi ni mazuri. Yaani ni mazuri mpaka basi. Kwa hiyo endelea kufuatilia TZ Fashion. Nitakuwekea mishono ya kitenge ambayo ni mizuri mpaka utafurahia. Kwa sababu kwanza imetoka mishono mizuri, alafu achilia mbali na mishono mizuri, maua ya vitenge sijawahi kuyaona. Maua yake yako very quality, ni mazuri balaa. Kwa hiyo hapa naombeni tukutane next video kwa mishono mizuri zaidi. Asanteni sana na wapenda wote. Bye.